Dhamira hasa kubwa ya uwepo wa hiki chama ni nini hasa?
Dereva wa serikali ana sheria kama tatu nne hivi zinazomuongoza. Nadhani ukitafuta katika wadau wa kwanza kumchangia Mheshimiwa Rais, nadhani ni chama cha madereva wa serikali. Ni kuwaunganisha madereva wote wa serikali wawe na chombo kimoja cha kuweza kuwasemea katika mahitaji yao, shida zao mbalimbali. Mkurugenzi wa manispaa ya Kigamboni aliruhusu madereva wake kama 27 pamoja na transport officer. Tukimwomba Mheshimiwa Waziri Mkuu kwamba tusaidie kuwajulisha waajiri kwamba madereva wengi tumekuwa hatuna ofisi, kwa hiyo tunakaa chini ya miti. Sisi madereva, Mheshimiwa Rais wetu mpendwa, tunampenda na tunamthamini kwa namna ambavyo naye anavyotuthamini. Mgeni rasmi ni Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano, ambaye ndo atatufungulia kongamano letu tarehe 2 mwezi wa 9, na vile vile kuwakumbusha wajibu wao na majukumu yao. Sheria ya usalama barabarani ni mtambuka ambayo inavuka mipaka kidogo. Ni Mheshimiwa Makamu wa Rais wa pili wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Mheshimiwa Suleiman Abdullah ndio mgeni wetu rasmi atakayetufungia kongamano letu hilo.
Karibu mtazamaji wa MSN Tanzania. Yes, hii ni Convo na leo tuko episode 18. Niko mimi nikiongoza hii Convo kwa leo kwa sababu wenzangu kidogo wamepata udhuru. Latino, Musa Mtewele hatuko nao leo, lakini Convo inaruka na leo tumepata bahati ya kuconversate na katibu wa chama cha madereva wa serikali. Niko naye hapa, huyu ndiye ambaye tutayapiga mengi sana ambayo yanahusu chama lakini na kada ya udereva kwa ujumla. Brother, karibu sana.
Asante sana.
Yes, kuna ambao hawakufahamu. Unaitwa nani bwana?
Yes, mimi kwa jina naitwa Mr. Castro Nyabange, ni ndiye katibu mkuu wa chama chetu cha madereva wa serikali na mtendaji mkuu wa chama cha madereva wa serikali hapa Tanzania.
Kwa ambaye hajui, anasikia tu chama cha madereva wa serikali, anaweza akapata picha gani kwa ambaye hakijui?
Kwa ambaye akifahamu chama cha madereva wa serikali, cha kwanza na taswira anayotakiwa kuwa nayo, anatakiwa afahamu tu kwanza hiki ni chama cha kitaaluma cha kada ya madereva wa serikali, na kilianzishwa kwa msingi kwamba kuweza kutetea kada ya madereva wa serikali, kuweza kuzungumza na waajiri mbalimbali katika kutetea maslahi na haki zao mbalimbali. Vile vile ni chama ambacho kilitengenezwa muhimu zaidi kwa kuwakumbusha madereva wa serikali wajibu wao katika kutimiza majukumu yao serikalini na kwa jamii pia.
Okay. Bila shaka ni chama ambacho ni cha kitaaluma, lakini wanataaluma ambao wako serikalini, walioko nje ya mwajiri serikali nadhani hawahusiki sana.
Ndio. Hapana, hiki kimebezi zaidi kwa watumishi wa umma kwa sababu hata usajili wake unawalenga madereva wa serikali ambao ni watumishi wa umma pekee.
Okay. Dhamira hasa kubwa ya uwepo wa hiki chama ni nini hasa?
Dhamira kuu ni kuwaunganisha madereva wote wa serikali wawe na chombo kimoja cha kuweza kuwasemea katika mahitaji yao, shida zao mbalimbali. Vile vile kiwe ni chombo ambacho kinakuwa ni kinawakutanisha na wadau mbalimbali katika kutetea haki zao hizo mbalimbali kama nilivyosema, na vile vile kuwakumbusha wajibu wao na majukumu yao. Kama mnavyofahamu, dereva wa serikali ana sheria kama tatu nne hivi zinazomuongoza. Sheria ya utumishi wa umma, sheria ya ajira na mahusiano kazini, sheria ya mienendo ya walio kwenye taasisi ni ile sheria ya mienendo katika taasisi na mashirika ya umma, na vile vile tuna sheria yetu ya usalama barabarani, ambazo hizi sheria kwa madereva wote tunatakiwa tuzifahamu kwa sababu ni sheria ambazo zinatuongoza katika utumishi wetu.
Ndio, zipi hizo? Ndio.
Hii sheria ya usalama barabarani ni mtambuka ambayo inavuka mipaka kidogo, inaenda mpaka hadi kwa wenzetu ambao kwenye sekta binafsi. Kwa hiyo ni kwa nini tunasema hii tunaitumia? Kwa sababu ndo katika utendaji wetu wa majukumu ya kazi, hii ni sheria ambayo inatuongoza katika tunapokuwa barabarani na tunapokuwa tunatumia kile chombo cha usafiri ambacho ni magari, pikipiki ambazo watu ambao wanao na Mitambo na vifaa vyote ambavyo vinatajwa na ile sheria ambapo madereva wa serikali kwa asilimia zote tunaviendesha vile vifaa.
Okay. Na nimeona kuna taarifa nyingi zinasambaa hii kwa ajili ya zikiarifu madereva lakini na Watanzania kwa ujumla hata walioko nje kwamba mko na mkutano mkuu wa chama cha madereva wa serikali. Ni kongamano la 4 na mmeplani kulifanyia Dodoma.
Naam.
Maandalizi yakoje?
Kimsingi maandalizi mpaka sasa hivi yanakwenda vizuri sana, na washukuru waajiri ambao wameshapokea barua za mialiko na kuwateua madereva kuja kushiriki katika hili kongamano, na niwashukuru vile vile waajiri kwa sababu wanazidi kutekeleza agizo ambalo alitoa Mheshimiwa Waziri Mkuu tulipokuwa naye katika kongamano la tatu jijini Arusha
Ndio, kwenye ukumbi wa AICC pale.
kwenye ukumbi wa ACC pale. Alitoa maelekezo kwamba madereva wote wa serikali waweze kushiriki kwa wingi na waweze kuacha, yani waajiri waruhusu ndani ya hizo siku 5 tutakazokuwa kwenye kongamano watu waweze kuja kushiriki kwa wingi. Na kwa mwaka jana hilo lilidhihirisha dhahiri. Mkurugenzi wa manispaa ya Kigamboni aliruhusu madereva wake kama 27 pamoja na transport officer wote walikuja kushiriki. Kwa hiyo ni namna gani alifanya ni yeye mwenyewe anajua, lakini ndio mkurugenzi wa kwanza kutekeleza hayo maagizo, na nina imani awamu hii atafanya hivyo na itakuwa chachu vile vile kwa waajiri wengine wote kuweza kuwaruhusu madereva kuja kwa wingi, kuja kusikiliza, kuja kwanza kushiriki ile kongamano na kusikiliza mafunzo mbalimbali ambayo yameandaliwa. Kama barua yetu inavyosema, kongamano letu linafanyika kuanzia tarehe 31 mwezi wa 8 mpaka tarehe 5 mwezi wa 9.
Wapi hapo?
Linafanyika ukumbi wa Jakaya Kikwete ulioko Dodoma, ule ukumbi wa CCM. Na vile vile kongamano hili pia litakuwa lina siku ya kufunga ambapo vile vile lina mgeni wake rasmi kuja kufunga ile kongamano ni Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Pili wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Mheshimiwa Suleiman Abdullah, ndio mgeni wetu rasmi atakayetufungia kongamano letu hilo. Tunafanya hivyo kwa sababu tuna mashirikiano makubwa na madereva wenzetu kutoka Zanzibar ambao kwa sasa chama cha madereva serikali Zanzibar na serikali na huku Jamhuri ya Muungano huku bara tumeunganisha nguvu. Kwa hiyo sasa hivi tumekuwa tuna chama kimoja tu. Kwa hiyo kuna viongozi wenzetu ambao wako Zanzibar na ambao tuko huku, kwa hiyo tunashirikiana kwa ukaribu sana sana, na ndio maana tulivyoamua kuwaalika hawa viongozi tumeamua kugusa pande zote mbili za bara na visiwani.
Okay. Kwa hiyo mgeni rasmi anatarajiwa kuwa nani?
Mgeni rasmi ni Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano, ambaye ndo atatufungulia kongamano letu tarehe 2 mwezi wa 9.
Ndio.
Na siku ya kufunga itakuwa ni tarehe 4 ambapo Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Pili wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Mheshimiwa Suleiman Abdullah ndo atakuja kutufungia kongamano letu hilo.
Okay. Mkutano uliopita ulikuwa kwenye ukumbi wa AICC na ndio mkutano ambao ulikuwa pia na uchaguzi ambao ulikupelekea wewe kuwa kiongozi kwa maana ya katibu wa chama. Kipi ambacho hakikuwepo kwenye mkutano uliopita na kwa sasa wanachama wakitarajia?
Kimsingi hamna jambo ambalo linalokosa kuwepo na changamoto kadhaa au kitu fulani kutokwenda sawa. Kwa baadhi ya yale mapungufu yaliyojitokeza Arusha, tumejipanga kwa kujidhatiti kwamba kwa awamu hii mapungufu hayawezi kujitokeza. Changamoto zilikuwepo ndogo ndogo tu ambazo ni za kiutendaji. Baadhi ya watu vyeti vyao vilikosewa majina, vyeti vilichelewa kuja kwa wakati, upatikanaji wa risiti na mambo mengine ya kiutawala mengi. Kwa hiyo yale yote ambayo yalijitokeza machache, kwa hiyo awamu hii tumejipanga kuhakikisha kwamba kongamano hili linalofanyika Dodoma, yani yasijirudie mambo kama hayo. Kamati kuu iliyokutana jana na juzi imejipanga kuhakikisha kwamba kila kitu kilichoandaliwa kifanyike kwa ukaribu na kwa ufanisi wake mkubwa.
Okay. Kwa maana hiyo kila kitu kiko juu ya mstari. Dereva wa serikali, nazungumza na wewe popote ambapo upo.
Kiko vizuri.
Yes, mwenyekiti wa chama cha madereva, katibu mkuu wa chama cha madereva na viongozi wote pamoja na kamati ya maandalizi wanakualika wewe kuja kwenye mkutano ambao kimsingi unakuhusu kwa sababu ni wa taaluma yako na ni mkutano wa chama cha madereva wa serikali ambao wewe ndo unaunda hiko chama cha madereva wa serikali. Kwa hivyo kuja kwako ndiko ambako kutatengeneza kutimiza yale ambayo pengine una maulizo nayo, una maswali nayo. Kuna watu wanauliza kuhusu mambo ya ambayo pengine wanaweza kayapata endapo akija kwenye chama. Hebu tuambie sasa. Mashirikiano umetuambia kuhusu Zanzibar na bara yapo makubwa. Chama hichi ndicho ambacho kiko Zanzibar au Zanzibar wana chama kingine ambacho kimeunganisha nguvu na chama cha huku bara?
Chama ni kimoja tu, na ndio maana hata uongozi uliopo, mwenyekiti wa chama taifa ni mmoja ambaye anatoka Tanzania bara, anakuwa na wasaidizi wawili ambaye makamu wake wa kwanza anatoka Tanzania bara na makamu wake wa pili anatoka Zanzibar. Vile vile mimi mtendaji mkuu natoka bara, nakuwa na wasaidizi wawili ambao kuna katibu msaidizi kutoka bara na kuna katibu msaidizi kutoka Zanzibar.
Kutoka Zanzibar, okay.
Vile vile kuna mhasibu mkuu kutoka Tanzania bara na vile vile kuna mhasibu mkuu kutoka Tanzania visiwani. Hizi nafasi za uongozi za ngazi za juu za kiutendaji tumeamua kuzigawana katika sura hiyo kwamba ni wote tuwe wamoja, kwa sababu sisi wote ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hata na uongozi tunaamua kugawana katika namna hiyo ambavyo serikali yetu inenyewe imejipanga kuwa hivyo.
Okay, vipi kuhusu madereva huko makazini? Wanapanda vyeo kwa maana ya serikali inawapandisha vyeo au kwa sababu kulikuwepo na changamoto hizo za madereva pia kutokupanda madaraja kwa sababu mbalimbali.
Kwenye upande wa stahiki mbalimbali za madereva mahali pa kazi, hilo ni kile limeshafanyika kwa kiwango kikubwa sana. Yaani kama kutakuwa tukitafuta asilimia, naweza kusema tumefanikiwa kwa asilimia 99.5. Kwa hiyo inabakia tu ile ni ile iliyobakia labda ni ile nukta tano tu ambayo ni nani ndogo, lakini kwa kiwango kikubwa hicho mahitaji, stahiki mbalimbali za madereva, kupanda madaraja, upandishaji wa mishahara, kila kitu kimekwenda vizuri kwa kiwango kikubwa sana. Na hata hivi juzi katika ongezeko la mshahara ambalo Mheshimiwa Rais alilifanya, alitolea tamko kwenye Mei Mosi ya mwaka huu
Pale Singida.
na pale Singida, limewagusa madereva wengi sana kwa 100%, na tumefurahi na tumeridhika. Kwa hiyo kila dereva hapo alipo amepata badiliko kubwa sana la mshahara wake.
Okay.
Kwa hili tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo anatubeba sisi na kwa ujumla kwa watumishi wote ambao wanazidi tukimpelekea changamoto kwa kupitia shirikisho letu kuu la TUCTA, anasikiliza na kutatua hizo changamoto.
Okay, vizuri. Ameonekana Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye mikutano yenu kadha, tukianza na mkutano uliofanyika Morogoro, lakini mkutano uliofanyika Arusha na ukumbi ukajaa kweli kweli, na sasa tena mmemkaribisha kuwa mgeni rasmi na bila shaka ameridhia mpaka mmeanza kuannounce. Nataka kumzungumzie kidogo Mheshimiwa Waziri Mkuu kwenye ndani ya chama cha madereva wa serikali,
Ndugu mtangazaji, kwa kweli Mheshimiwa Waziri Mkuu huyu ni zaidi ya baba kwenye chama, kwa sababu hakuna jambo ambalo tuliwahi kuwasilisha mezani kwake akiwa yeye kama mtendaji mkuu wa serikali akashindwa kulitatua.
kwenye chama.
Ni kweli tulimwalika kwenye kongamano letu la pili tulilofanya Morogoro, akaitikia kwa nguvu kubwa, tukawasilisha baadhi ya mahitaji tuliyokuwa nayo, akayabeba na akaenda kuyafanyia kazi. Tulivyokutana naye tena na kumwalika kwenye kongamano letu tulilofanya Arusha, kwa sababu kwanza yeye ndo alituelekeza kwamba ni vyema kongamano mtakalofanya mkalifanyie ukumbi wa Arusha na muujaze. Hilo tulitekeleza na kweli tuliujaza ule ukumbi na watu mpaka wakafurika.
Madereva waliitika, ukaonekana ni mdogo.
Waliitika kwa wingi na ukumbi ukaonekana ni mdogo.
Sasa awamu hii sasa tumeona ule ukumbi wa AICC kwa sababu umekuwa mdogo, tuje kwenye ukumbi wa Jakaya Kikwete Dodoma, na tumemwalika yule yule Mheshimiwa Waziri Mkuu aje aone kwamba sasa ile idadi iliyojaza AICC tuje tujaze tena ukumbi wa Jakaya Kikwete hapa Dodoma. Kwa kweli Mheshimiwa Waziri Mkuu na chama cha madereva wa serikali, yani hatuna zaidi ya maneno mengi ya kusema zaidi ya kumshukuru na kusema asante. Na sisi kama chama tumejiandaa, kuna kitu fulani cha kipekee tutakifanya kwa ajili yake.
Kwa hiyo kuna kwa safari hii atarajie supplies kwenye maandalizi ya mkutano huu, kongamano la 4.
Naam.
Ajiandae kwa chochote.
Yaani ajiandae kwa chochote, kuna kitu tumekiandaa kwa ajili yake.
Ndio. Kwenye kongamano lililopita niliona wanachama wakiwa kwenye mkutano walimchangia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan pesa ya kwenda kuchukua fomu pamoja na Rais wa Zanzibar Dr. Mwinyi. Safari hii nadhani ndio hizo hizo zimetumika bila shaka.
Naam. Kwa kweli sisi nadhani ukitafuta katika wadau wa kwanza kumchangia Mheshimiwa Rais nadhani ni chama cha madereva wa serikali. Ni kweli tulichanga kiasi cha kutosha, na kile kiasi tukamwomba Mheshimiwa Waziri Mkuu akigawanye kwamba moja iwe ni ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na kingine kiende Zanzibar kwa Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, ziwe ni gharama za kuchukulia fomu
Okay, ya za urais hizo.
za urais. Kwa kweli sisi madereva, Mheshimiwa Rais wetu mpendwa tunampenda na tunamthamini kwa namna ambavyo naye anavyotuthamini sisi madereva, na ndio maana tukasema kwa awamu hii hatuna kiongozi mwingine ambaye tunaweza tukafanya jambo japo ni dogo, lakini sisi kwetu tuliona ni kubwa, kwamba tuchangie fomu, gharama kwenda kuchukulia fomu, na kwa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar naye tuchangie gharama kwenda kuchukulia fomu. Hilo tulilifanya na madereva waliitikia kwa nguvu kubwa mpaka zile pesa gharama ilikuwa imeandaliwa, lakini sisi tukachanga na zaidi na zaidi. Hilo lilifanyika kwa nguvu kubwa sana Arusha.
Mimi pia na mimi nimpongeze, na amechukua tayari fomu wamechukua tayari fomu bila shaka. Kuna siku pengine unaweza kujikuta akaibuka kwenye mkutano pale. Umemwalika PM lakini akasema bana na mimi nipite. Kwa hiyo mama, tunakukaribisha kwenye mkutano wa chama cha madereva.
Naam.
Kama utapata wasa basi ni vijana wako, ni vijana ambao wanathamini mchango wako kwao, kwa sababu mwajiriwa bila mwajiri kuwa humble kwake, amini kwamba maisha yake yanaweza yakawa ni magumu. Sasa hivi nimeona pia magari kwa maana ya vitendea kazi, serikali inaendelea kuboresha mazingira ya madereva kufanyia kazi. Ofisi nyingi especially kwenye mji wa serikali zilizojengwa za kisasa, zote madereva wamepata ofisi. Hiyo kwenu kama chama cha madereva nayo mnaichukuliaje?
Tunashukuru kwa sababu ni mojawapo ya mambo ambayo tuliwasilisha kwenye kongamano letu la Morogoro, tukimwomba Mheshimiwa Waziri Mkuu kwamba tusaidie kuwajulisha waajiri kwamba madereva wengi tumekuwa hatuna ofisi. Kwa hiyo tunakaa chini ya miti, kwenye magari. Kwa hiyo kwa kweli baada ya tamko lake lile, na sisi baada ya kufanya ziara, kujiridhisha kwenye mikoa mbalimbali, ofisi mbalimbali, kwa kweli sasa hivi madereva karibia wote mahala pa kazi wana ofisi, wana mahali, zimewekwa samani za kutosha mle ndani, wamefungiwa TV. Yaani ukifika kwenye ofisi ya madereva unaweza kusema bwana, hii labda ni ofisi ya mkurugenzi fulani. Lakini zote hizo ni jitihada za chama kujenga hoja, na Mheshimiwa Waziri Mkuu akalipokea kama mtendaji mkuu wa serikali na likafanyika katika kiwango kikubwa sana. Hilo pia tunashukuru sana kwa serikali.
Waajiri wote mlipo, jipigieni kifua. Madereva wenu wanapenda na wanashukuru kwa kila jitihada ambazo mnazifanya kwa ajili ya maendeleo yao kazini. Sasa katibu, pengine kuna dereva ambaye bado hajapata barua ya kumwalika kuja kwenye mkutano mkuu wa chama cha madereva wa serikali.
Naam.
Taratibu zikoje za mtu kushiriki kwenye mkutano?
Utaratibu uliopo, chama chetu kwanza kimejipambanua, tuna viongozi kila kwa ngazi ya wilaya, tuna viongozi ngazi ya mkoa, wizara, Taasisi na mashirika ya umma pamoja na huku taifa. Na ili kuweza kuwafikia madereva, maanake tuliamua kufungua platform mbalimbali. Tulifungua kwanza kuwa na kwamba tuliruhusu viongozi wa mikoa watengeneze magrupu ya WhatsApp mahali pao, mikoa, wilaya wafungue. Na vile vile kuna grupu la WhatsApp la pamoja la madereva wote wa serikali. Na vile vile tukaweza kufungua page Instagram, mtandao wa Twitter ambao kwa sasa ni X. Zote hizo ni platform mbalimbali za kuweza kuwasiliana na madereva. Kwa hiyo tumekuwa tukizitumia hizo platform kutoa taarifa. Na kwa tathmini ndogo tulioifanya jana kwa vikao vyetu vile vya juzi na jana, mpaka sasa tuna 95% kwamba kila ofisi imefikiwa na barua. Hii 5 ni kwa wale wachache, maana serikali yetu ina ofisi nyingi, ina mashirika ya umma na taasisi nyingi, ina wizara mbalimbali, ina halmashauri na mikoa. Ila huko kwenye wizara na halmashauri na mikoa kote tumemaliza. Kwa hiyo hii 5% imebakia kwenye hizi taasisi ambazo ni chache tu zimebakia, tunazidi kuwamalizia, lakini kwa namna tulivyokubaliana na imani kufikia tarehe 15 hizo 5% itakuwa imekamilika na kuwa 100, maanake kuhakikisha kwamba kila dereva wa serikali mahala pa kazi barua imemfikia ofisini kwake.
Ndio. Changizo zikoje? Kwa sababu unaweza kukuta kuna driver ambaye kwa namna moja anahitaji tu yeye kufahamu changizo zikoje, kwa maana ya hivyo vigezo vya mtu kushiriki mkutano, pengine anaweza akajilipia. Unajua kuna watu ambao wanaweza akaa kwa likizo lakini anapendezewa kuja kushiriki, au yuko kazini ila pengine mambo ya pesa na nini, au ameteuliwa watu yeye kwenye hiyo idadi hayupo, ila anatamani kuja kushiriki.
Kimsingi kwanza hili kama Mheshimiwa Waziri Mkuu alivyotoa kauli tulivyokuwa Arusha, agizo la Waziri Mkuu lilikuwa ni kwamba ni madereva wote wa serikali washiriki kwenye kongamano, wote Tanzania nzima na visiwani.
Wote Tanzania nzima na visiwani.
Hilo lilikuwa ni agizo lake. Na hata tunapokuwa, napenda pia madereva wenzangu wafahamu, Wizara ya Ujenzi ndio mlezi wa chama chetu cha madereva wa serikali. Kwa hiyo hata tunapokuwa tuna maelekezo yanaposhuka yanakuja moja kwa moja Wizara ya Ujenzi ndio yanakuja kwetu kwenye chama. Na hata barua iliyoandikwa kwenda kwa waajiri kuhusu kuwaombea ruhusa madereva wenzetu imetamka madereva wote. Na awamu hii tukaenda mbali zaidi tukasema madereva sisi tunafanya kazi chini ya maafisa usafirishaji. Kwa hiyo na barua hiyo ikawataja na maafisa usafirishaji waje washiriki hayo mafunzo mbalimbali ambayo tutakayotolewa ili kusudi sote tuwe tunauelewa wa pamoja. Mwitikio kwa kweli ni mkubwa na limekuwa likifanyika hilo kwa nguvu kubwa. Kwa hiyo kinachobakia sasa ni kwa waajiri wao sasa kujipanga kuweza kuwaruhusu wao madereva. Tukija kwenye vigezo, kwa sababu ni madereva wote, lakini mwajiri pia barua hiyo hiyo imetaja kwamba kipaumbele katika uchaguzi lazima achague wale wanachama ambao wanaolipia ada. Hiki chama chetu ni chama cha kitaaluma, kwa hiyo ili kiweze kujiendesha maana yake lazima wanachama waweze kulipia ada. Kwa barua imewataja wanachama waweze kushiriki kwa wingi, kwa sababu katika ndani ya siku 5 hizo za mafunzo kutakuwa kuna siku moja ambayo itakuwa na mkutano mkuu maalum wa chama ambao wajumbe wa mkutano huo ni wanachama wanaochangia chama, wa chama halali.
Wanachama halali sio mfu.
Maana sifa ya hiki chama ni mbili. Cha kwanza, kitendo cha kuwa dereva wa serikali, wewe ni mwanachama. Lakini ili uwe hai ni yule anayechangia chama. Kwa hiyo ndio maana tumekuwa tukiendelea kutoa elimu hii na kuelimisha wenzetu watambue kwamba kutokuchangia chama wewe tunakutambua kama mwanachama. Ili uwe hai na kuingia kwenye vikao vya kimaamuzi ni lazima unachangia chama.
Okay. Hapo hapo kwenye kuchangia chama, mwanachama anatakiwa kufanya nini ili awe mchangiaji wa chama?
Wajibu namba moja wa mwanachama, kuna fomu maalum anatakiwa ajaze ambayo ataiwasilisha kwa mwajiri na mwajiri anaingiza kwenye makato, ambacho ni kitu chepesi, ni zoezi la dakika 5 tu yeye kujaza ile fomu na kuiwasilisha kwa mwajiri wake, ambaye ni mara nyingi ofisi zinaenda kwa afisa utumishi, ataisaini ile fomu kukubali, basi afisa utumishi anaendelea na taratibu zingine ambazo kwa namna ambavyo fomu imeelekeza. Na ambayo kwa mfano ni vizuri, kwa mfano mtu anapojaza fomu ni vizuri ajaze ile tarehe za mwanzoni ili kusudi kwa mwezi huo husika aweze kuingia kwenye makato moja kwa moja. Lakini haimzui hata mtu kujaza tarehe 20, tarehe 25, lakini maana yake ataingia makato yake ataanza kwenye mwezi unaofuata.
Mwezi unaofuata.
Kwa hiyo utaratibu uko hivyo.
Waziri Abdallah Ulega ndo waziri wa ujenzi kwa sasa, na umetaja Wizara ya Ujenzi kama mlezi wa chama cha madereva wa serikali.
Naam.
Ushiriki wake ukoje kwenye hili na miongozo yake?
Mkubwa sana. Tulipata ridhaa ya kwenda kumuona kama mlezi wetu na akatupa baraka zake na ameendelea kutushika mkono hatua kwa hatua.
Yeah.
Mlezi kama mlezi hawezi kumwacha mtoto.
Kabisa.
Tunamshukuru sana Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi, Mheshimiwa Abdallah Ulega, kwa kweli anatupa sapoti ya hali ya juu. Kila tunapohitaji jambo tunamuona anatusaidia. Ametukabidhi watendaji ambao watakuwa wanatusaidia kwa hatua za hapa na pale. Tunaendelea kushirikiana nao na alituelekeza hata kama kutoka kuna mambo mengine ya kimaamuzi yako juu yake tusisite kumjulisha na anatusaidia. Kimsingi mambo yanakwenda vizuri chini ya usimamizi wake katika maandalizi ya hili kongamano.
Okay. Neno la kumalizia. Tuko mwishoni kabisa.
Mimi neno la kumalizia, mimi kwa kweli nizidi kuwaomba madereva wenzangu, cha kwanza wakitambue hiki ndio sehemu yao rasmi ambayo inawapigania na kuwatetea katika stahiki zao mbalimbali. Chama cha madereva wa serikali wakitambue ndio platform maalum ambayo inaweza kuwakutanisha na watu mbalimbali na taasisi mbalimbali katika kuweka mambo yao sawa, aidha ya kiutendaji au wengine ya kiwajibu na haki mbalimbali. Kwa hiyo ni waombe wajiunge kwa wingi, na wito wangu mkubwa, kila mmoja ambaye kwa mpaka sasa hajapata barua asisite kuwasiliana na uongozi wake wa mkoa au asisite kuwasiliana na ofisi ya katibu mkuu taifa, itaishughulikia tatizo lake na kuona anapata barua ya kongamano aweze kushiriki. Na vile vile kwa namna moja ama nyingine tunazidi kushukuru kamati ambayo tumeiteua ya juzi ambayo itashiriki katika maandalizi ya kongamano hili. Tumekaa vikao viwili na kuendelea kuratibu hili jambo. Tunawashukuru hao wajumbe waliokuja katika kuweka hii mipango. Vile vile niendelee kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu yeye ndo ameendelea kutoa kibali kwa sisi kuweza kuendelea kukutana na kufanya baadhi ya vikao mbalimbali na hata moja wapo kutoa kibali cha kushiriki kwenye haya makongamano. Tunamshukuru vile vile Mheshimiwa Makamu wa Rais Mheshimiwa Dr. Philip Mpango, naye ameendelea kuwa akitushauri na kutuongoza katika hatua mbalimbali. Tunamshukuru Mheshimiwa Waziri Mkuu ambaye ndio mtendaji mkuu wetu wa serikali, ambaye yeye ndo amekuwa msaada mkubwa vile vile katika kutuongoza na kutushauri na kututetea pale ambapo tukileta hoja mezani kwake. Tunamshukuru vile vile Naibu Waziri Mkuu Mheshimiwa Dr. Doto Biteko ambaye pia naye amekuwa akituongoza na kutushauri kwa namna mbalimbali. Tangu akiwa waziri wa madini amekuwa msaada kwetu, na mpaka hivi alivyokuwa waziri wa nishati na naibu waziri mkuu naye ameendelea kutushika mkono. Vile vile ni washukuru mawaziri wote, waziri wa utumishi, waziri wetu mlezi Mheshimiwa Abdallah Ulega, Mheshimiwa Waziri Mchengerwa, waziri wetu wa TAMISEMI. Hawa wote pamoja na mawaziri wengine wameendelea kuwa msaada mkubwa kwa sisi madereva katika kutuongoza, kutushauri. Na washukuru vile vile kwa ujumla wakuu wa mikoa, waajiri na watendaji wakuu mbalimbali kwenye taasisi na mashirika ya umma ambao pia kwa namna moja wameendelea kutushauri na kutuongoza sisi madereva katika kutimiza majukumu yetu. Hilo nasema asante sana, na Mwenyezi Mungu azidi kuwajalia heri na afya tele, na wasichoke kutushauri na kutuonya pale tunapokuwa tukitimiza majukumu yetu. Kwa hilo nasema asanteni sana.
Hapo ndo mwisho wa kipindi chetu cha leo cha The Convo, episode ya 18 Yes, tulikuwa na kiongozi katibu mkuu wa chama cha madereva wa serikali na amezungumza mengi sana. Nadhani kwa wewe ambaye ni dereva wa serikali bila shaka atakuwa amekugusa kwa namna moja ama nyingine. Hivyo basi mimi nami nimsaidie kukuita wewe dereva wa chama cha madereva wa serikali ambaye ni mwanachama hai, hata wewe ambaye si hai bado una nafasi ya kuweza kujiunga na chama kwa kujaza fomu ya makato ambayo fomu hiyo ni shilingi 10,000 tu. Inakatwa kwenye akaunti yako, maana kwenye mshahara kila mwezi, na hiyo inaweza kuchangia chama kuweza kujiendesha chenyewe, lakini kusaidia shughuli mbalimbali ambazo zinaratibiwa na chama. Hivyo basi usikose kushiriki kongamano la 4, mkutano mkuu wa chama cha madereva wa serikali ambao uko katikati ya nchi, ambako ni mahali rahisi sana kufika kwa kila dereva kutoka kila engo ya Tanzania. Usafiri hapa umeimarika. Jitihada za serikali ya awamu ya 6 ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan imefanya nchi hii kuwa rahisi kufikika. Sasa hivi mabasi yanatembea mpaka usiku, mpaka muda wote ambao wewe unahitaji kusafiri unapata usafiri. Hivyo basi naamini ukumbi wa Jakaya Kikwete hapa Dodoma unaenda kutapikishwa na madereva wote wa serikali kwa kushiriki kwenye mkutano huo. Mimi ni Ndaisenga Rogers, asante kwa kutizama MSN Tanzania.